Mtazamaji wa VOT Media, umeshawahi kusikia kuhusiana na Freemason ama Illuminati? Karibu leo ni kujuze kuhusiana na mambo 12 kuhusu jamii ya kisiri ya Illuminati na Freemason ambayo huenda huyafahamu. Kwanza, Illuminati ni jina lililopatiwa jamii iliyobuniwa miaka 245 iliyopita. Jamii hiyo ilizua nadharia ama ideology kwa lugha ya kigeni. Dhana hii ililenga kuitawala dunia, huku watu wakidai kwamba ni shirika moja la kisiri ambalo nia yake ni kuteka uongozi wa dunia. Mbali na kuwa chanzo cha mapinduzi makubwa duniani na mauaji, lakini Illuminati ni akina nani? Na je, ni kweli wanaiendesha dunia? Mwandaji ni mimi Mohammed bin Yusuph, hapa ni VOT Media, na hiki ndicho tunachokijua kuhusiana na mojawapo ya jamii za siri, Illuminati na Freemasons, hadithi inayovutia zaidi katika historia. Usisahau kusubscribe na kuturn on notification kwa ajili ya simulizi zenye kuvutia zaidi zitakazokuacha mdomo wazi. Naam, karibu sasa ni kujuze mambo haya 12 usiyoyajua kuhusu jamii ya kisiri kuwahi kuonekana duniani, jamii ya Freemasons au Illuminati. Moja. Je, ni nani au akina nani waliianzisha Illuminati? Jamii ya Illuminati ilikuwa jamii ya siri iliyobuniwa nchini Bavaria. Kwa sasa nchi hii inajulikana kama Ujerumani, katika miaka ya 1776 hadi mwaka 1785, ambapo wanachama wake waliwahi kujiita wakamilifu. Kundi hilo lilianzishwa na profesa wa sheria Adam Weishaupt. Alitaka kukuza elimu ya fikra ili kupinga uchawi na ushawishi wa kidini katika jamii. Jamaa huyo anayetambulika kama Weishaupt alitaka kubadilisha jinsi serikali zilivyoendeshwa barani Ulaya, akiondosha ushawishi wa kidini katika serikali na kuwapatia walimwengu mwongozo mpya. Kwa kuwa Waswahili wanasema sio kila jambo unapaswa kumshirikisha kila mtu, kwa sababu macho ya mtu ni sumu. Inaaminika kwamba mkutano wa kwanza wa Illuminati huko Bavaria ulifanywa katika msitu karibu na Ingolstadt mwezi Mei tarehe mosi mnamo mwaka 1776. Wakati huo watu watano walianzisha sheria ambazo zingetawala siri ya utawala wa Illuminati. Baadhi ya wanachama wa Illuminati walijiunga na kundi la Freemasons ili kusajili wanachama wapya. Wakati huo ndege mmoja anayejulikana kama Minerva alitumika kuwa nembo ya Freemasons au Illuminati. Ndege huyo alikuwa mnyama mtakatifu wa Mungu wa kike katika hadithi za Ugiriki na katika tamaduni za Kirumi. Ndege Minerva anatambulika sana na kuheshimiwa vibaya mno. Jambo la pili unaopaswa kulijua ni je, wanachama wa Illuminati wanahusiana vipi na wale wa Freemason? Mason ni agizo la kindugu ambalo lilikuwa kutoka kwa vikundi vya waashi wa mawe na wajenzi wa kanisa kuu la zama za kati. Inaaminika kuwa wajenzi hawa wanahusishwa pia na ujenzi wa pyramids ambazo pia zipo katika simulizi maarufu za dini kule nchini Misri. Katika nchi zingine haswa Marekani, kihistoria kumekuwa na hisia fulani kuhusiana na Freemason. Mnamo mwaka 1828 harakati moja ya kisiasa inayojulikana kama chama cha kupambana na Mason ilianzishwa ili kulipinga kundi hilo, japo chama hicho ama harakati hiyo iligonga mwamba. Kwa sababu awali nadharia ya Illuminati iliwasajili Freemasons, vikundi hivyo viwili mara nyingi vilihusishwa kuwa na uhusiano na kwamba ni watu wa moja katika harakati zao. Jambo la tatu unaopaswa kulijua ni kwamba ni unawezaje kujiunga na Illuminati au Freemasons, masharti na matakwa yao yakoje. Inafahamika wazi ya kwamba kujiunga na Illuminati inakubidi uwe na idhini ya washiriki wengine, umiliki mali na uwe na sifa nzuri ndani ya jamii ama familia yenye sifa.
Kwa kuongezea, kulikuwa na mfumo wa ngazi ya juu kwa ushirika wa Illuminati. Baada ya kuingia kama chipukizi, ungehitajika kuhitimu mafunzo na kuwa mainava na kisha kupanda ngazi na kuwa mainava mkuu. Ingawa muundo huu ulikuwa mgumu zaidi, mtu alihitajika apate takriban digrii 13 za kuwa mwanachama. Katika karne ya 19 kulikuwa na picha za Illuminati wakifanya matambiko. Hata hivyo, ni habari chache zilizosalia kuhusu ukweli wa sherehe hiyo. Jambo la nne ni je, katika Illuminati kuna matambiko? Jibu ni ndio. Walitumia matambiko na huenda bado wanaendelea na utamaduni huu wa kutambika ambao wanadai kuwa chimbuko lake halisi ni Afrika, ingawa matambiko mengi wanayoyafanya hayajulikani na wanatumia majina bandia kuweka vitambulisho vya wanachama kwa ajili ya kuitunza siri hii nzito duniani. Jambo la tano, je, picha ya jicho linalotumiwa na Illuminati lina maana gani? Hili linaitwa jicho la majaliwa. Ni ishara inayofanana na jicho ndani ya pembe tatu ambalo linaonekana kwenye makanisa kote ulimwenguni na vile vile kwenye majengo ya Mason na kwenye noti ya sarafu ya dola ya Marekani. Mbali na kuhusishwa na Freemason, pia imehusishwa na Illuminati kama ishara ya udhibiti wa kikundi na ufuatiliaji wa ulimwengu. Pyramids na jicho linaloonekana kila kitu ni nembo iliyotumika katika chapa kuu ya Marekani. Ni nembo ya Kikristo. Jicho ambalo linaona kila kitu limetumika katika picha za kuchorwa kuwakilisha umakini wa Mungu juu ya binadamu. Hakuna uhusiano wowote kati ya jicho linaloonekana na Illuminati. Uhusiano uliopo pengine ni kwa sababu ya ukweli kwamba kikundi cha asili kilishirikiana na Mason ambao walitumia picha hiyo kama ishara ya Mungu. Sita. Je, Illuminati imeitawala dunia? Baadhi ya watu wanaamini kuwa Illuminati inaongoza dunia hii leo, ambapo ni sawa na kusema kuwa wanachama wao ni wameficha siri yao kwa nguvu zote kiasi cha kwamba ni watu wachache sana wanaijua. Jinsi wanachama wengi wa Illuminati walivyojiingiza kisiri ndani ya Freemason na wale wa Freemason kujiingiza katika Illuminati, ni kazi ngumu sana kupima mafanikio ya Illuminati, lakini wanahistoria wengi wanaamini kundi la asili kabisa la Illuminati liliweza kuwa na ushawishi wa wastani duniani. Jambo la saba unalopaswa kujua ni je, kumewahi kutokea wanachama maarufu wa Illuminati? Kufikia mwaka 1782 Illuminati ilifikia kuwa na wanachama 600, ikiwemo mabwanyenye wa Kijerumani kama Bennof Adolf von Giger ambaye akiwa mwanachama wa zamani wa Freemason alisaidia Illuminati mikakati na kutapakaa kwa jumuiya hiyo. Awali wanachama wa Weishaupt walikuwa ndiye wanachama pekee wa Illuminati, lakini baadaye madaktari, wanasheria na wanazuoni wakajiunga. Kufikia mwaka 1784 kulikuwa na wanachama baina ya 2000 na 3000 wa Illuminati. Baadhi ya vyanzo vinadai kuwa waandishi maarufu kama Wolfgang von Goethe pia alijiunga na Illuminati, japo swala hilo bado lina utata. 8. Kwa nini Illuminati ilitoweka? Mwaka 1784 Karl Theodor, mtawala wa Bavaria, alipiga marufuku uanzishwaji wa chama chochote ambacho hakikutambulika kisheria, na mwaka uliofuata akapitisha amri mahususi ya kuzuia Illuminati. Wakati wa kamata ya washukiwa wa wanachama wa Illuminati, walikutwa na nyaraka kadhaa ambazo ilikuwa ikipigia chapuo masuala yaliyokuwa yakipingwa ama kupigwa vita kama vile kutoamini katika uwepo wa Mungu, kujiua na namna ya kutoa mimba. Nyaraka hizo zikapigilia msumari imani ya kwamba Illuminati ilikuwa ni jumuiya ya tishio dhidi ya serikali na kanisa. Baada ya hapo, jumuiya ya Illuminati inaaminika kuwa ilipotea.
Japo baadhi ya watu wanaamini jumuiya hiyo iliendelea kudumu. Jambo la tisa unaopaswa kujua ni je, mwanzilishi wa kundi hilo Adam Weishaupt aliishia wapi? Adam Weishaupt hatimaye aliondoshwa katika chuo kikuu cha Ingolstadt. Baada ya kutimuliwa Bavaria, aliishia siku zake za mwisho huko Gotha na kufariki dunia mnamo mwaka 1830. Jambo la 10 ni kwa nini hadithi za Illuminati zimeendelea kuwa maarufu duniani mpaka hivi sasa. Toka kipindi ambacho kundi hilo lilipigwa marufuku, imani za uongo zilitapakaa na zilipata umaarufu sana na kusambaa kama moto wa nyika. Mnamo mwaka 1797 padri maarufu kutoka Ufaransa Jesuit Abbe Augustin Barruel alidai kuwa jumuiya ya siri kama Illuminati zilichochea mapinduzi ya Ufaransa. Rais wa kwanza wa Marekani George Washington aliandika barua mwaka mmoja baadaye akisema anaamini tishio la Illuminati lilikuwa limedhibitiwa. Barua hiyo ilichangia imani ya kuwa kundi hilo bado lilikuwa hai. Baadaye vitabu na hotuba za kulishutumu kundi hilo vilitapakaa, huku rais wa tatu wa Marekani Thomas Jefferson akituhumiwa kimakosa kuwa mwanachama wa kundi hilo hatari duniani. 11. Kwa nini watu bado wanaamini katika Illuminati mpaka leo? Dhana ya Illuminati kuitawala dunia haikuwahi kuzimika na bado imani hii inaigizwa katika filamu na kuimbwa katika muziki. Mwaka 1963 makala iliyoitwa Principia Discordia ilichapishwa ambayo ilipigia chepuo aina mpya na tofauti ya fikra ambayo iliitwa Discordianism. Mrengo huu ulikuwa ukipigia chapuo ghasia za kupinga mamlaka na kuaminisha watu nadharia za uongo, moja ya wafuasi wake akiwa mwandishi maarufu Robert Anton Wilson. Baadhi ya wafuasi wa Discordianism walitumia barua za uongo kwenye magazeti wakidai matukio kama kuuawa kwa rais wa Marekani John F. Kennedy ilikuwa ni kazi ya Illuminati. Wilson baadaye akaandika kitabu pamoja na mwandishi Robert Shea, The Illuminati's Trilogy, ambacho kikachochea dhana mpya juu ya uandishi wa vitabu kuhusu kundi hilo pamoja na kitabu maarufu cha Dan Brown ambacho pia kikazaa filamu iliyoitwa Angels and Demons. Illuminati pia walihusishwa na kuabudu shetani pamoja na dhana nyingine ambazo ni tofauti kabisa na asili ya kundi hilo la karne ya 18 kutoka Bavaria. Jambo la 12 ambalo unapaswa kulijua katika dhana hii ni je, upi uhusiano wa New World Order na Illuminati? Wale ambao wanaamini katika nadharia ya New World Order wanaamini kuwa kuna kundi la watu wenye nguvu ambao wanajaribu kuiongoza dunia. Ukiachana na marais kadhaa wa Marekani, wasanii nyota kadhaa kama vile Beyonce na Jay-Z wamehusishwa kuwa wanachama wa kundi hilo, japo nyota hao wawili wote wamekanusha kuhusika na Freemason ama Illuminati. Hii ndiyo historia fupi kuhusu kundi maarufu duniani la Illuminati ama Freemason tuliokuletea vyema kutoka hapa VOT Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kutufollow katika kurasa zetu zote za mitandao ya kijamii ili uwe wa kwanza kupata historia kama hii ambazo zitakuacha mdomo wazi. Asante, naitwa Mohammed bin Yusuf. Bye bye na kwa heri kwa sasa.